Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mambo vipi? Mimi niombe radhi kama nilivyosema kwa kuchelewa kidogo nje ya muda, lakini kikubwa kwamba nimefika, basi moja kwa moja tuanze.
Nimekutumia text, check. Nimekutumia text, check.
Changes.
Check text nimekutumia. Niko narekodi sasa hivi.
Juma, hatupati sauti.
Changes ni album ya RJ the DJ.
Acha ngoja nichomoe receiver, ngoja nichomoe.
Ni album yangu ya kwanza na ni album ambayo imenigharimu tuseme kama miaka miwili kama sio moja na nusu. Ni album ambayo nimejaribu, nimethubutu kufanya kwa mara ya kwanza. Naweza nikasema kwa Dar es Salaam Tanzania ni DJ wa kwanza kufanya album kama sijakosea, inaweza kana kuna wengine wapo. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa sababu mimi siimbi katika hiyo album. Mimi ni mtu ambaye natafuta biti, nikishapata biti natafuta msanii, naangalia biti kwamba okay, hii biti la slow linamfaa Mbosso, hili ni biti la trap linamfaa Khaligraph Jones, alafu namtumia Khaligraph. Baada ya kumtumia Khaligraph ni yeye aseme kwamba bwana, hili biti liko sawa, tufanye kazi. Je, tutamshirikisha nani? Nitamwambia bwana, hili Khaligraph tumshirikishe Rayvanny. Linachukuliwa biti ambalo lina vocal ya Khaligraph peke yake linatumwa kwa Rayvanny. Sasa ni Rayvanny naye kukubali kwamba da bwana, hii nadhani iko sawa, lakini tutafute chorus. Chorus sasa anatafuta tena Chin Bees. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho ni kigumu sana, kwa sababu mimi, unajua ukiwa nyimbo unaimba wewe, anaimba na msanii mwingine, inakuwa ni rahisi, mnafanya leo mnamaliza kesho kutwa, Liza ana mix baada ya siku inayofuata. Lakini kwa sababu sifanyi mimi kwa kuingiza sauti, ndio maana imenigharimu na imenichukua muda mrefu sana. Niombe radhi pia kwa mashabiki zangu ambao walikuwa wanaisubiri sana Changes. Imechelewa kutoka kwa sababu ya mipangilio na kuweka kila kitu sawa, ili baadaye sije kaja kuwa huyu anasema hiki na huyu anasema hiki. Shukrani nyingi nitoe kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi niko hapa, tuko wote pamoja, waandishi wa habari, ni jambo la heri, afya na nini. Shukrani zangu za pili kwa mama yangu, wazazi wote kwa pamoja, kwa sababu ndo wanafanya sisi tunaweza ku move kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Siwezi kumsahau mke wangu kwa sababu yeye ndo ubavu wangu wa pili, ambaye asubuhi naamka ananiambia bwana, itabidi utoe album, itabidi ufanye hivi, fanya juu chini album utoe, kwa sababu inafika kipindi hadi mtu unaona kwamba kama nilifanya listening party mwaka jana, kwa nini nitoe tena album? Naweza nikakausha au naweza nisitoe album nitengeneze nyimbo mpya, kwa sababu nyimbo labda zishasikika sana. Lakini mke wangu ni mtu ambaye ananiambia bwana, tutoe, tutoe, jitahidi juu chini, usikate tamaa, tutoe. Nirudi kwenye timu yangu ya WCB Wasafi, kwa sababu hakuna ambaye alishangaa mimi kurekodi nyimbo yangu ya kwanza. Angalau kwa mashabiki wengi walishangaa kwa sababu nilikuwa nasema ni nyimbo yangu ambayo nimemshirikisha Baraka the Prince, lakini sijaimba, sijafanya chochote. Ilikuwa ni ngumu sana watu kuelewa kwamba sasa kwa nini nyimbo ya RJ the DJ alafu hajaimba. Lakini kwa timu yangu ikasapoti kwa hali na mali, na Liza ndio mtu wa kwanza yeye kunipa mimi beat. Liza, shukrani pia zako zikufikie, kwa sababu isingekuwa rahisi kwa producer kunipa mimi beat ambaye siimbi. Yaani kanipa beat alafu mimi nikamtafuta msanii. Kwa hiyo shukrani nyingi sana kwa Wasafi ikiongozwa na rais wa Wasafi Diamond Platnumz, pia mashabiki kwa ujumla, kwa sababu tunafanya vitu vyote ili kuwapa burudani mashabiki. Na nizungumze tu kwamba Changes ambayo mimi nimeifanya kama album, mimi nimetafuta wasanii wa nchi tofauti tofauti ili kuwapa nyinyi burudani, kwa sababu kama Changes ina wasanii wa reggae Ambayo ni Morgan Heritage, na kuna wasanii wa South Africa ambaye ni Sho Madjozi, which means mimi nimejaribu kuchukua radha kutoka South Africa, Jamaica, pia kuna Nigeria ambayo kuna Ceeza Milli, kuna Tanzania ambao kina Vanessa Mdee, kina Mbosso, kina Zuchu, ili mradi nyinyi muweze kufurahia kitu ambacho RJ the DJ amekiproduce. Kwa hiyo Jumapili itakuwa ni hapa hapa Hayati, kuanzia saa 1 jioni. Naweza nikasema nisikitike tu kwamba kwa sababu ilibidi tualike watu kadhaa waje kwa pamoja pale, tusikilize, tujaribu kushare kila kitu, tubadilishane mawazo kwamba bwana Changes imekaa sawa, ingie mtaani. Kizuri pia Jumapili copy zitapatikana hard copy na pia tutagawa na flash. Jumapili Changes rasmi itakuwa mtaani kwa wao ambao walikuwa wanasubiri sana Changes, alhamdulillah itakuwa mtaani Jumapili. Lakini kwa wale ambao sasa hawajaalikwa, imetokea bahati mbaya haujaalikwa, sehemu ambayo tutakuwa tunakutana na tutaweza kufurahia miziki na kucheza na kubadilishana namba za simu na kufanya biashara itakuwa ni Element. Element, wakati sisi huku tumekuja saa 1 na watu kule wataenda saa 1, kuanzia saa 1 mpaka kuendelea. Element Masaki tutakutana pale, tutatoa kiingilio kidogo pale, tutashare moments, Kingine napenda kusema kwamba mimi ni DJ ambaye naongea na watu wengi sana, na watu wengi wanaona hata kwenye comments na comments kila sehemu. Point yangu mimi ni kuconnect, kumconnect huyu, kumpeleka huyu, na ndio maana inawezekana ka Morgan Heritage hawajawahi kuongea na Jose Chameleone, lakini mimi kama RJ the DJ kuchukua nyimbo na Morgan Heritage na kumtumia Jose Chameleone, maana yake nishawa connect. Na mimi kuwa naongea na kila mtu simaanishi nitakuwa na connect wewe kwenye muziki peke yake. Nitakuconnect kwa kila kitu ambacho unahisi bwana, da yule Romy yule bwana mimi nikiongea naye. Hata wewe msanii ambaye unaniangalia sasa hivi, ukihisi kwamba kuna msanii yupo nje unamhitaji, sio lazima nyimbo hiyo yangu. Unaweza kunitafuta bwana Romy, kuna mtu anaitwa Fireboy, Fireboy naomba unisaidie nifanye naye nyimbo, nifanye naye nini. Mimi kama RJ nitajitahidi, nitaconnect chochote ambacho unahisi kwamba RJ the DJ anafanya filamu bwana, katika filamu nataka hivi na hivi. RJ the DJ nipo kwa ajili hiyo. Kwa hiyo Element tutakutana, tutazungumza vitu vingi na business card zangu nitazitoa siku ya Element. Tujaribu kujua kwamba popote utapomuona RJ, popote utapomuona Romy, usisite kuniongelesha, usisite kufanya chochote kwa sababu mimi nipo kwa ajili yenu. Niseme tu la mwisho kwamba tutakuwa na wasanii wote ambao inaweza kuwa sio wote kwa sababu kuna wengine wapo Kenya, Kenya bado kuna lockdown kwa bahati mbaya. Kuna wengine kama hivyo kina Sho Madjozi wako South Africa, kuna wengine wa Nigeria. Waliokuwa nje tunaweza tukasikitika kwamba hawatakuwepo, lakini asilimia 80 ambao wanapatikana kwenye album ya Changes na wote wako Dar es Salaam, basi tutakuwa nao pamoja, tutajumuika nao hapa Hayati na kutoka hapa tutajumuika pamoja Element. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sasa hivi nimemaliza, lakini sasa nitawaachia nyinyi kama kuna chochote ambacho tunaweza tukaulizana.
I want it.
Alright, RJ, thank you very much. Sasa ni muda wa maswali. Tukaribishe maswali kwa yoyote yule ambaye ana swali kwa ajili ya RJ. Welcome.
Naitwa Beatrice kutoka Mtanzania.
Kingine, point ya kufanya hii press ni kuelezea kiundani zaidi, kwa sababu sisi kama Watanzania, naweza nikasema ni Watanzania, tuna upeo mdogo sana wa kufahamu, lakini kwa sababu tunahitaji kufahamu zaidi ndio maana tunajuzana kila wakati na hatuchoki. Na ndio maana hata nilisema nilipoanza nyimbo yangu ya mimi na Baraka the Prince, afu nikasema ni nyimbo yangu, watu wakaona nyimbo yako Romy alafu hujaimba nyimbo yako kivipi? Lakini sikukata tamaa, nikafanya nyimbo ya pili ambayo nimewashirikisha kina Gigy Money. Ikabidi katika nyimbo ya pili kina Gigy Money nikaongea mwisho kidogo ili ifahamike kwamba okay, Romy angalau ameongea. Bado ni ngumu pia watu kuelewa kwamba Romy anatoa albamu na haimbi. Sio kama sitoimba, nitajaribu hata nyimbo mbili tatu album ya pili. Pointi ya msingi ni kwamba nilifanya listening party. Ile ilikuwa ni listening party kwamba nimealika watu tofauti tofauti tusikilize nyimbo ambazo Zitapatikana kwenye albamu yangu ambayo nitakuja kuiachia hapo baadaye, ambayo ndio listening party ilikuwa mwaka jana, nilikuwa tarehe 16 Helen, eh? Ilikuwa ni mwaka jana, ni siku yangu ya birthday ilikuwa. Ilikuwa point ilikuwa ifanyike listening party tarehe 16 na baada ya wiki mbili album itoke. Lakini kwa sababu nyingi ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, zinaweza kuwa ni sababu nzuri zaidi, ndio maana album imetoka tarehe 16 ambayo ni birthday yangu pia, ambaye na share na partner pale anaitwa Nel Shakanji. Kwa hiyo ile haikuwa ni launch ya album, kuweka sawa tu kwamba ile ilikuwa ni listening party, ni party ya kusikiliza baadhi ya nyimbo ambazo zitapatikana kwenye album Changes. Na ndio maana nyimbo kama ya Tashtiti ambayo iko Mbosso na Zuchu ni nyimbo ambayo imesikika sana mtaani kwa sababu tuliplay pale kidogo. Rotate ambayo inasikika ya Sizamini na Diamond Platnumz imesikika sana mtaani kwa sababu pia iliplayiwa kidogo. Tuliplay kama nyimbo 5. Kwa hiyo katika album kuna nyimbo 15. Kwa hiyo bado tuna nyimbo 10 ambazo hazijasikika ambazo rasmi zitasikika tarehe 16. Yeah.
Swali langu liko kwa Romy. Romy, umekuja na mtu hapa na mmeongozana vizuri kabisa, lakini kwenye utambulisho hatujamsikia na hatujui ni nani.
Kwenye utambulisho hujamsikia, lakini hapa nimezungumza pia hujafuatilia labda. Yule ni partner, business partner wangu anaitwa Nel Shakanji. Na ndio maana hata kwenye picha tupo wote na kwenye billboard ambazo ziko mtaani pia tupo wote. Jumapili ambayo tarehe 16 tutazungumza zaidi kuhusu yeye na kuna vitu tutaviona kutoka kwake.
Oh baby, why not?
Naitwa Riki kutoka Rick Media. Umesema kwamba siku ya tarehe 16 pia utaachia kwa mfumo wa hard copy. Nataka nifahamu, wasanii wengi wamekuwa waoga sana kuachia album katika mfumo wa hard copy. Wewe umejipangaje kuhakikisha kwamba kazi yako unapata kile ambacho umeinvest pia?
Katika kila biashara lazima uwe na target. Kama utafungua duka, target yako wewe itataka kwamba bwana, mimi duka nimefungua la nguo, lakini ili baada ya miezi 6 au 3 inilipe. Au nitafungua duka la nguo, nitagawa nguo bure kwa wasanii kadhaa mpaka ndani ya miaka 3 duka langu lijulikane, nianze sasa kuuza nguo kwa bei ya juu ili wasanii waweze kununua. Target yangu mimi ni kwamba album yangu ya kwanza initangaze mimi na mziki wangu, na ndio maana nimesema kwamba nyimbo yangu ya kwanza hamna mtu aliyoelewa, lakini nikishatoa hii album watu watajua kwamba kumbe unaweza kuwa ni DJ na nyimbo ikawa ni yako. Kwa hiyo point yangu mimi ni kueleweka zaidi. Point yangu sio kupata pesa zaidi. Point yangu kueleweka, na ndio maana hard copies kwa watu ambao wenye magari wanatumia CD watasikiliza. Soft copy kwa watu ambao wenye home theater home, watu wenye magari ambao wanatumia flash watasikiliza. Na pia nyimbo itapatikana katika digital platform zote. Tutaanza na Boomplay pia. Tutakuja Audiomack na mwisho wa siku zitakuwa kila sehemu. Kwa hiyo kidogo kitapatikana kupitia labda Boomplay, kupitia digital platform zingine, lakini sija target sana kwenye hii album ya kwanza kwamba bwana sasa nataka nipate pesa, kwa sababu nyimbo kama Rotate, nyimbo moja imenigharimu kama milioni 5. Kwa hiyo ukisema upate hela kwenye hii album, unaweza usifanye album. Na nyimbo zipo 15, hakuna nyimbo moja au mbili. Kwa hiyo kila nyimbo ukipanga kwamba bwana hii nyimbo imegharimu hii, imegharimu hii, itarudisha kiasi hiki, unaweza usifanye biashara. Kwa hiyo point yangu mimi ni kusambaza ujumbe na kuweza kutambulika.
Naitwa.
Sikufichi, kitu ambacho kinaniumiza moyo ni kuproduce. Yaani sijui nifanyaje, lakini nyimbo zangu nyingi tunasaidiana kucompose na Liza na producer wote ambaye yupo kwenye album, kama Aba, kama Ami, mtu yote ambaye tumefanya naye nyimbo wanajua kabisa mimi nina kiu kwamba natamani tupange bars moja moja, tu produce kitu kimoja kimoja, ila tu kwa sababu sina uwezo wa mimi kuproduce mwenyewe kama mwenyewe, lakini kwa sababu nahitaji kuproduce itabidi nirudi tu nitafute namna gani naweza nikasomea ili niweze kuproduce, kwamba kama anavyofanya Chris Beat ni kwamba ana nyimbo zake ambazo kaziproduce mwenyewe, kama anavyofanya Diplo au kama anavyofanya ma DJ wengine ambao ni maproducer. Ndio kitu ambacho mimi nakihitaji kwa sasa hivi.
Maswali mawili ya mwisho.
Mimi na maswali mawili. La kwanza, Romy, nilikuwa nataka kujua labda album nzima imekosti shilingi ngapi kuiandaa. Swali langu la pili, huenda labda ulishasema huko nyuma, lakini ningependa kujua Maana ya wote nini? Kwa sababu ulikuwa ni usemi maarufu sana.
Sasa kilichotokea au kinachotokea kwamba siwezi nikapiga mahesabu ya album nzima nimetumia kiasi gani, kwa sababu sijapanga kurudisha hela niliyotumia. Kama ningepanga kurudisha hela niliyotumia, ningesema nipige mahesabu, sidhani hata kama album ningetoa. Na ndio maana mwanzo nimesema kila mtu katika biashara yake ana target yake. Ukiwa na target ya kufanikiwa biashara yako siku ambayo umeifungua, yani kwamba bwana mimi nimefungua Element leo, leo nataka nimwite Diamond akiwashe hela yangu leo irudi, hapo huwezi kufungua. Lakini utaposema bwana nimefungua Element nataka japo hata miaka 3 kidogo, miaka 5 nianze kuita wasanii special appearance, watu waijue na nini. Umefungua na bado una invest ili watu waijue, alafu baadaye watu wakishakuja sasa ndio unaanza kupata hela kupitia hapo. Kwa point yangu mimi ni kutengeneza album, watu wanijue kupitia album, alafu album ya pili sasa ndio tutasema kwamba album ya kwanza ilinichukua miaka 2 kutengeneza, na ilinichukua miaka 2 kutengeneza kwa sababu wasanii huyu na huyu amesumbua, huyu na huyu amefanya hivi, huyu na huyu. Nitakuwa nimejifunza kupitia kitu ambacho nimekifanya mwanzo. Album ya pili nitapanga budget kwamba nahitaji milioni 50. Katika milioni 50 nikiwapa Boomplay napata milioni 60, milioni 10, milioni 10 faida itakuwa imenisaidia, haijanisaidia. Sifanya album, nafanya EP nyimbo 4. Nyimbo 4 napata vipi faida? Digital platform. Boomplay au Wasafi Digital. So yeah, najifunza kupitia album hii ninayofanya kwa sasa hivi. Na Awote imekuja kwa sababu ya ni muda mrefu alafu, sio ya juzi, sio ya jana, ni miaka 4 5 iliyopita kwenye show zangu nyingi ambazo nazifanya kwamba awote ni wote, yani wote tuseme wote. Ndio maana nikipiga wote wote wote, sasa ile wote wote ikaja kuleta awote nyuma. Wote ni kwamba tuchezeni wote, tuimbe wote, ndio awote mpaka imepatikana sasa hivi.
Naitwa Ray Drizzy by the way, nikupongeze pia kuwa kama ni moja kati ya ma DJs ambao member hauko hapo mbele.
Sasa kuna WCB ni record label. Record label ambayo ina wasanii kama Mbosso, Queen Darleen, Lava Lava, Rayvanny. Mimi sipo Zuchu, yes. Mimi sipo chini ya WCB kwa sababu ile ni record label ya wasanii. Kwa hiyo mimi nikiwa chini ya WCB, labda niwe chini ya WCB, DJ wa WCB. Hapo nitakuwa niko kwenye record label ya WCB. Mimi ni kaka wa Diamond. Mimi ni DJ wa Diamond. Mimi nipo kwenye Wasafi Media. Yaani mimi nipo juu ya WCB, nipo juu ya Wasafi TV na juu ya Wasafi FM. Sababu ya kutokuwa labda hapa Diamond, kutokuwa labda Sallam au Tale, kujaribu kuonesha kwamba kwa wasanii hapa hata ambao pia wananiangalia sasa hivi, Lil Wayne ni bosi wa Drake, Lil Wayne ni bosi wa Nicki Minaj. Lakini wanachokifanya wale wa Marekani kujaribu kukuza kila biashara. Biashara moja unapoikuza inakuwa biashara nyingine, inakuza biashara nyingine. Lakini biashara moja utapoifanya hiyo biashara moja haiwezi kukuza biashara nyingine. Mimi napatikana Wasafi Media, lakini nitakuja kukuza biashara yangu nyingine tofauti na Wasafi Media, lakini nipo juu ya Wasafi Media. Lil Wayne hajawahi kumposti Nicki Minaj. Lil Wayne hajawahi kumposti Drake kwamba leo yuko Shinyanga, lakini hela yake inaingia wapi? Ile ni kutengeneza kwamba kuna kundi lingine kwamba Drake anaweza kuwa na ovo yake. Yaani huyu Drake ana ovo, Nicki Minaj ana kitu chake. Lil Wayne bado yuko chini ya Baby ambaye pia ana hela anachukua, lakini anajulikana Lil Wayne peke yake. Kwa hiyo tunajaribu kuonesha kwamba Wasafi wapo, na ndio maana kuna Wasafi Media, lakini hakuna WCB kwa sababu sipo chini ya WCB label. Yeah.
Swali la.